Hello, habari. Karibu tuendelee na simulizi yetu nzuri ya Umasikini Wangu Ulinifanya Nidondokee Mikononi mwa Jini. Basi baada ya wiki moja kupita, sasa vindumbwendumbwe vilianza pale nyumbani. Munira alikuwa sio Munira yule. Muda mwingi Munira alikuwa anabadilika na kuwa ule muonekano wa kuogopesha. Nilianza kuishi maisha ambayo hata mimi mwenyewe nilijikuta nayachukia. Maana mkoba uliokuwa hautoi pesa, maburungutu ya pesa yalikuwa yanatoka kwenye ule mkoba, lakini sasa hivi ukawa hautoi tena. Pia nilikuwa naishi kwa maluelue. Yaani kuna muda naweza nikalala usiku, alafu usiku kucha nasikia makelele ambayo siyajui hata yanatokea wapi. Munira alikuwa havutii tena. Muda mwingi alikuwa na umbo la kutisha. Yaani alikuwa sio Munira yule. Kifupi nilikuwa simuelewi kabisa. Nilizidi kukomaa. Nikakomaa pale kwenye mjengo naendelea kuishi. Huku pesa kubwa ambayo naipata kutoka kwenye mkoba ule ilikuwa ni 30,000 tu kwa siku. Na kuna siku nyingine nilikuwa sipati hata 100. Nakumbuka siku hiyo ulikuwa usiku nikiwa nimelala, niliota ndoto mbaya sana. Katika ndoto hiyo kuna watu wa kutisha. Katika hiyo ndoto walikuwa wana sura za kutisha sana. Walikuwa wamenibeba huku wakiwa wameshika visu na mapanga. Lakini tulipofika ufukweni mwa ziwa, mara ghafla alijitokeza Munira na marehemu baba yangu. Walianza kunivuta ili wale watu wa ajabu wasimame na mimi baharini. Ilikuwa ni vita na mvuto mkali. Wale watu wa ajabu walikuwa wananivuta kwa nguvu mno kuelekea baharini, lakini Munira na baba na marehemu baba yangu walikuwa wananivutia nchi kavu. Bahati nzuri Munira na marehemu baba yangu walifanikiwa kushinda vita ile, na mimi ghafla nilifanikiwa kukurupuka, nikaamka kabisa kutoka ndotoni sasa. Lakini kitu cha kushangaza, baada ya kukurupuka kutoka usingizini, nilijikuta niko ufukweni, sehemu ile ile ambayo nilikuwa naiota. Kwanza nilishtuka, nilisimama huku nikiwa natetemeka. Nilihisi huenda bado naota, lakini wala haikuwa hivyo, ulikuwa ukweli mtupu. Ilikuwa ni usiku wa manane, mida kama saa 9 hivi hivi, yani bado palikuwa hapajakucha, bado giza giza hivi. Mwanaume nilianza kukimbia pale ufukweni kama kichaa. Yaani nilikuwa kama nimerukwa na akili hivi, nikiwa nakimbia ovyo ovyo, mara ghafla nilikutana na Munira. Akaniambia, "Devi, tulia, usiogope." Hayo yalikuwa maneno ya Munira. Nikamwambia Munira, "Naomba niambie nimefikaje hapa? Niliona naota lakini nimejikuta niko hapa." Akanambia, "Devi, hii wala sio ndoto. Ndugu zangu hawakutaki tena na wanataka wakutoe sadaka, lakini kwa sababu nipo usijali." Munira aliongea maneno hayo ambayo yalinifanya nizidi kuchanganyikiwa. Yaani nilijikuta najuta kwenda kumtoa Munira kwenye chupa. Munira alinishika mkono. Kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua macho. Nilijikuta tuko nyumbani. Basi Munira, kama umesema ile haikuwa ndoto, mbona nimekuona wewe na marehemu baba yangu mkiwa mnanivuta? Kwa hiyo baba naye alikuwepo au? Baada ya kufika pale nyumbani nilimuuliza Munira. Kwanza na yeye alishangaa kumuuliza lile swali. Akaniambia, "Umemuona baba yako kwenye ndoto?" Nikamwambia, "Ndiyo, nimemuona. Wewe si umesema sio ndoto?" Akasema, "Da, ndio maana nimeshinda ile vita. Devi, una bahati, mzimu wa baba yako upo na wewe. Ndio maana unakuwa salama kila hatari unayoipitia." Basi Munira aliongea maneno ambayo yalinifanya nibaki nimetulia. Basi Munira aliingia chumbani, mimi nilibaki nimekaa pale sebleni. Kiukweli siku hiyo sikulala tena mpaka panakucha. Na kulipokucha tu, kitu cha kwanza nilikuwa nikaenda kuangalia kwenye mkoba kwamba siku hiyo nimepewa shilingi ngapi. Ilikuwa kama ndoto, yaani siku hiyo nilikutana na kibunda kama cha milioni 3 hivi. Yaani nilijikuta nacheka peke yangu, niliamini sasa ule mkoba umeanza kutoa vibunda kama mwanzo. Asubuhi ile niliondoka kimya kimya na kile kibunda. Yaani mpango wangu ulikuwa ni kwenda kukaa huko ambako hata sijui wapi, hata wiki nzima, maana pale ndani palikuwa hapakaliki tena. Akaniambia nani Munira, Davis, ukienda kukaa mbali na mimi basi hesabu kwamba umekufa, na sitaweza kukupa msaada wowote dhidi ya ndugu zangu ambao wana hasira sana na wewe. Nikiwa natoka mlangoni tu, ni kama Munira alinisoma mawazo yangu, nilishtuka tu ananiambia maneno ambayo yalinifanya nianze kuogopa tena. Lakini niliamua kutoka hivyo hivyo huku nikiwa na hofu kubwa mno. Basi niliingia kitaa asubuhi na mapema nikiwa hata sielewi naenda wapi. Ila katika kuzunguka zunguka niliona kuna tangazo la chuo cha ufundi ambapo palikuwa na kozi za miezi 6, huku ada ikiwa ni milioni 1 tu hiyo miezi 6. Sijui akili ilitokea wapi. Pale pale nilijikuta napata wazo ghafla, nilichukua namba kwenye tangazo na kupiga. Basi nilipewa maelekezo. Sikutaka kuchelewa. Siku hiyo hiyo nilienda paka pale chuoni. Nilipewa fomu kutokana na nilivyokuwa na mzuka. Nilichagua kusomea kozi mbili, ufundi ujenzi pamoja na ufundi magari na vitu vingine vya moto. Basi nililipia ada milioni 2 kwa mkupuo zile kazi mbili. Yaani nilikuwa na mizuka mpaka viongozi wa kile chuo walianza kunishangaa, maana ilikuwa mara chache mtu kulipia ada yote alafu kozi mbili kwa mpigo. Ratiba ya maisha ilibadilika. Yaani nilikuwa nikiamka asubuhi, kurudi ni saa 5 usiku, na nilikuwa narudi tu kwa sababu ya vitisho vya Munira. Basi mwezi mzima ulipita huku kwenye mkoba nikiwa sijapata hata 100. Yaani mwezi mzima mkoba ulikuwa hautoi pesa tena, mpaka nilihisi huenda unafidia zile milioni 3 zake. Basi siku hiyo ilikuwa Jumapili, sikwenda chuo. Nakumbuka siku hiyo pale nyumbani asubuhi asubuhi tu kuna wageni walikuja. Ilikuwa mara ya kwanza wageni kututembelea pale nyumbani. Baada ya wageni wale kufika, kwanza nilimwona Munira akabadilika kabisa, ni kama hakupendezwa kabisa na ujio wa wale wageni. Munira aliniita chumbani na kuniambia niondoke pale nyumbani na nisirudi mpaka atakaponitafuta yeye. Ni kweli niliondoka pale nyumbani na kuwaacha wale wageni wakiwa na Munira. Ilikuwa sio siku ya chuo siku hiyo kwa sababu ilikuwa Jumapili. Lakini nilienda pale chuoni kuzugazuga tu nikisubiri Munira nitafute kama alivyoagiza. Siku ya kwanza Munira hakunitafuta na nililala gesti. Na siku hiyo nililala usingizi mzuri kweli kweli. Siku ya pili nayo hivyo hivyo. Zilipita siku na siku huku Munira akiwa bado hajanitafuta. Basi mwezi mzima ulikatika. Nilikuwa nimeishiwa pesa sasa. Yaani nilikuwa sina hata 100. Nilijikuta nimeanza kuishi maisha ya kubangaiza tena kwa mara nyingine. Maisha ya pale chuoni yalianza kuwa magumu, maana nilikuwa nashindana njaa kwa muda mwingi kutokana na kukosa pesa ya kula. Baada ya kuona mambo sasa yameanza kuwa magumu, nilianza kupiga kazi za hapa na pale mtaani. Muda ambao na kuwa hakuna mafunzo, mimi nilikuwa nakomaa na kazi mtaani. Kipindi hicho Damas alikuwa amegeuka na kuwa muuza karanga maarufu mtaani. Na kidogo alikuwa anapata kinachostahili, maana alikuwa analipia mpaka chumba. Basi miezi kadhaa ilipita nikiwa nasotea maisha. Munira tangia aseme atanitafuta yeye, nilikuwa sijawahi kumuona tena, na nilikuwa nimebakiza mwezi mmoja tu kumaliza mafunzo yangu. Japokuwa nilikuwa nimelipia kozi mbili, lakini kutokana na ratiba yangu kwa ngumu, nilijikuta nasomea kozi moja tu ya ufundi wa magari. Basi hiyo miezi 5 ilikuwa imeiva. Nilikuwa nimeshaiva na mimi kwenye upande wa kutengeneza magari au vitu vya moto. Na nikiwa kitaa muda ambao sina kipindi, nilikuwa naenda kwenye gereji ya mzee mmoja hivi kupata uzoefu, si unajua experience. Na nilikuwa nasaidia saidia kazi ndogo ndogo. Kiukweli, kutokana na uchapakazi wangu pamoja na kipaji changu cha kutengeneza magari, yule mzee mwenye gereji alitokea kunikubali sana mpaka kuniahidi kwamba nikimaliza mafunzo basi ataniajiri kwenye gereji yake. Siku zote kila njia haikosi maadui. Yaani kukubalika na yule mzee. Basi baadhi ya mafundi wazoefu kwenye ile gereji walianza kunifanyia fitina ili nifukuzwe. Nakumbuka kuna mama alikuja kutengeneza gari, basi simu yake kwenye gari ilipotea katika mazingira ya kutatanisha tu, na ile kesi nilipewa mimi kwamba ndo nimeiba. Lakini kutokana na mmiliki wa ile gereji alivyotokea kuniamini, ile simu aliilipa na kunitetea kwamba siwezi kufanya hivyo. Basi siku hiyo, siku zilizidi kusogea na hatimaye nilimaliza mafunzo yangu na nilipewa cheti cha kumaliza mafunzo. Basi siku hiyo nilienda pale gereji.
Kipindi hicho kulala nilikuwa nalala kwa bibi mmoja hivi ambaye alikuwa kachagua kunisaidia. Na bibi huyo alikuwa maskini kweli kweli kama mimi tu. Yaani kulala kwenyewe ilikuwa ni kwenye kirago. Siku hiyo baada ya kufika pale gereji, basi mafundi wa kongwe wale wa pale walianza kunitishia kwamba watafanya tukio ambalo sitalisahau katika maisha yangu. Na walikuwa wananitaka niondoke pale mwenyewe kabla hata yule mzee mwenye gereji hajanipa ajira ya moja kwa moja pale. Da. Basi ikiwa ni mchana, nikiwa na mawazo mengi mno, kuna baba alikuja na gari yake ya kifahari pale kwa ajili ya kurekebisha vitu fulani fulani. Nilipomwangalia vizuri yule baba nilimkumbuka vyema. Alikuwa ni yule baba wa kipindi kile aliyenisingizia kwamba nimemuibia baada ya kuwa mimi nimesimama mvua kujikinga mvua kwake nyumbani kwake pale, na tuhuma zake zilinifanya niingie kwenye matatizo mazito mno mpaka nikaenda kutolewa figo. Basi yule baba kwa jina la Mr. Charles alipaki gari yake na alivyoshuka alikuwa anaonekana yuko bize mno kuongea na simu. Kwa hiyo hata mlango wa gari hakufunga. Muda huo pale gereji mafundi karibia wote walikuwa wapo ofisini wanakula. Maana ile gereji ilikuwa kubwa kiasi kwamba mpishi alikuwa kaajiriwa na analeta vyakula pale pale. Basi yule baba akiwa bize na simu, mimi nilisogea kwenye gari pale ili niweze kumsikiliza, lakini baba yule aliendelea kuongea na simu. Ndio kwanza alikuwa anasogea pembeni. Muda huo mimi nilikuwa nimeganda pale kwenye gari nikimsubiria malize kuongea na simu ili nimsikilize kwamba gari yake na tatizo gani. Nikiwa pale kwenye gari sasa, ndani ya gari pembeni ya kiti cha dereva niliona kuna begi dogo la mgongoni. Sijui nini kilinituma nichungulie. Nilimwangalia yule baba, niliona yuko bize na simu. Basi haraka haraka nilivuta mlango na kuchungulia ndani ya lile begi dogo ambalo lilikuwa limetuna. Nilitumbua macho na mapigo ya moyo yakaenda kasi mara baada ya kuona maburunguti ya pesa yamejaa mle kwenye begi. Da, hakika jasho lilianza kunitoka. Nilitoa kichwa ndani ya gari fasta fasta na kuchungulia huku na kule kama kuna mtu ananiona. Basi nikajisemea, huyu si kipindi kile alinisingizia kwamba nimemuibia. Sasa kwa nini nisimuibie kweli? Ili kama nikikamatwa ila sasa hapa nikikamatwa hapa nahisi nitachomwa moto. Mapigo ya moyo yakiwa yanaenda kasi hayo, hey, ndio maswali niliyokuwa najiuliza. Sasa basi, baada ya kufikiria mara mbili, nikaona wale mafundi wa kongwe walinisingizia kuiba simu na pia walivyonitishia kwamba dawa yangu inachemka, niliona wacha liwalo na liwe bwana. Taratibu nilikwapua lile begi kwenye gari na kutoka nalo mdogo mdogo. Nilirudisha mlango kama nilivyoukuta. Baada ya hapo, pasina kuonekana na mtu yeyote yule, niliamua kuwa winga. Yaani mbio nilizotoka nazo pale zilikuwa sio za dunia hii. Safari yangu ilienda kuishia kwenye jumba moja bovu ambalo lilikuwa halitumiki. Basi niliingia mle, nilitafuta sehemu nzuri, nikalificha lile begi huku nikiweka na matofali juu yake. Baada ya hapo nilirudi haraka pale gereji. Nilikuta yule baba anaongea na mmiliki wa gereji huku na wale mafundi wengine wakiwa wameitwa pale. Oya Mudi, si mmesikia maelezo ya Mr. Charles hapa? Aya, mtengenezeni gari yake haraka, maana huyu ni jamaa yangu. Hakikisheni mnafanya vizuri ya kazi, sawa eh? Baada ya maelezo ya yule baba, basi wale mafundi wa Kongo sasa walipewa kazi ile. Muda huo mimi nilikuwa nimekaa kinyonge kana kwamba sikuondoka na hakuna aliyegundua kwamba mimi sikuwepo. Na niligundua kwamba baba yule bado alikuwa hajajua kama pesa kaibiwa. Basi bwana, yule baba mkuu wetu sasa akasema, alafu Devi utakuja ofisini tusaini mkataba, maana chuo ushamaliza sasa. Basi nikiwa nimekaa, yule mzee mwenye gereji yake alinipa yale maelekezo. Dakika zilizidi kusogea huku wale mafundi wa Kongo wakizidi kuporokochoa lile gari la yule baba. Muda huo baba yule alikuwa anapiga stori na mzee wa gereji ofisini. Basi baada ya kama nusu saa hivi, yule baba aliitwa kwamba gari yake tayari, na muda huo huo yule mzee aliniita na mimi kwamba niingie ofisini kwake anipe mkataba wa kufanya kazi pale kwenye gereji yake moja kwa moja. Unajua Devi, wewe una kipaji sana cha ufundi, japokuwa sio mzoefu. Hao akina Mudi hao wanakupiga sana majungu wewe kwa sababu nawajua. Wewe vumilia, sawa? Kwa hiyo nakupa ajira, ila sasa zingatia masharti yaliyoandikwa hapa kwenye mkataba. Basi tukiwa ofisini, mzee yule alikuwa ananipa maelekezo.
Muda huo akili yangu ilikuwa haipo kabisa pale, yani nilikuwa nawaza zile pesa nilizoziiba. Lakini kabla sijajibu hata yule mzee, mara ghafla yule baba ambaye alikuwa anatengenezewa gari alikuja mle ndani akiwa anafuka hasira, kijasho chembamba kikiwa kinamtoka. Mzee Faruku, naona sasa hapa gereji kwenu kumeanza kuleta masiara. Waambie vijana wako warudishe pesa haraka sana, na wapa dakika 2 tu, sitaki masiara. Yule baba mate akiwa anamtoka aliongea. Mr. Charles, pesa tena? Ina maana umeibiwa pesa? Mzee aliuliza kwa mshangao. Mzee Faruku, sio vitu vya kuuliza. Muda tunaingia humu wote pesa zilikuwepo kwenye begi mle. Narudi saa hizi begi hamna, na wauliza vijana wako wanasema hawajaona begi na hawajachukua. Hakika nitaua mtu, nataka pesa zangu. Yule baba uso mzima ulikuwa umekuwa mwekundu kwa hasira na kuchanganyikiwa. Du! Hey, akasema mambo gani haya? Kwani pesa shilingi ngapi zilikuwepo? Yule baba akasema milioni 50. Pesa zenyewe sio zangu jamani, ni pesa za chama. Nilikuwa napeleka benki mimi. Baba yule aliongea huku machozi akiwa anamlengalenga. Kwanza yule mzee wa sheri baada ya kusikia kiasi cha pesa alisimama kwa mshtuko. He? Devi, naomba waite watu wote walioko huko nje waje hapa, asibaki hata mmoja. Mzee Faruku alinituma. Basi muda huo mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi kweli kweli, kijasho chembamba kilikuwa kinanitoka swa. Yaani uoga uliongezeka niliposikia kwamba ni milioni 50 zimeibiwa, maana hata mimi nilikuwa sijui kwenye begi kuna shilingi ngapi. Niliwaita watu wote, basi kila mmoja alikuwa hana jibu na alikaza kutoziona zile pesa. Hatujaona, hatujaona. Walitamani wanisingizie mimi, lakini kila mtu alipogundua kwa mimi sijagusa kwenye lile gari, nilikuwa nimekaa mbali wakati wao wanatengeneza, basi waliishia kuguna tu. Muda uliendelea. Basi akasema, Mudi, tajaneni nyie kwa nyie, siku zile mlimsingizia Devi kwamba ndio kaiba simu. Haya, leo hajahusika kabisa na hilo gari na nilikuwa naye mimi ofisini huko. Mnataka kusemaje? Hizo pesa atakuwa kaiba nani kama sio nyie wenyewe? Yule mzee aliwabana wale mafundi wa kongwe, lakini waligoma na kuapia kabisa kwamba hawajachukua pesa. Basi mzee Faruku, sitaki masiara, nataka pesa zangu na nawaapia, naenda kwa mganga. Yeyote aliyehusika na pesa, kitu kitakachomtokea atasimulia. Sasa kabla sijafanya hivyo, nahitaji pesa zangu zote. Yule baba alianza kutoa vitisho vizito vizito. Kiukweli nilihofia mno. Nilitamani nijitaje kwamba ni mimi, lakini kuna kitu kiliniambia vunga. Yule baba hakika alikuwa akachanganyikiwa. Yaani alikuwa anatoa vitisho vya kila namna, lakini kila mtu aliendelea kukataa kutohusika. Baba yule aliamua kwenda polisi kupeleka ripoti ya kuibiwa, huku akiwa kaahidi kwamba ataenda kwa mganga kuroga. Baada ya kutoka tu mzee Faruku alitukusanya na kutuambia kwanza, kutuhoji kwanza kirafiki zaidi, lakini sasa hakuna aliyekubali kuchukua zile pesa. Basi mzee Faruku akasema, yule baba muongo tu, hapa hajaja na pesa, bali anataka kufanya tu utapeli au anataka tu kusingizia kaibiwa ili kwamba labda usikute kaibiwa huko kwa alikotoka huko. Basi Mudi alitoa maelezo na kila mtu alikubali kwamba huenda yule baba hajaja na pesa pale. Yaani maelezo yalizidi kuusuuza moyo wangu. Da! Sikilizeni sasa. Huyu bwana kaenda mpaka polisi. Wakija hapa polisi, hapa inabidi tuwe wote wamoja, tuwe na msimamo mmoja kwamba pesa hatujaziona na pesa hajaja nazo hapa, maana vinginevyo hizo pesa tutaambiwa tuzilipe. Basi mzee Faruku yule bosi wetu alitoa maelezo ya mwisho. Hazikupita hata dakika 10 yule baba alikuja akiwa na askari kama 10 hivi. Yaani kuanzia mzee Faruku na mafundi wote tulikamatwa na kupelekwa kituoni. Basi mahojiano yalianza na wote tulikataa kabisa kwamba yule baba ni tapeli, kaibiwa sehemu nyingine, anataka kutusingizia sisi. Kiukweli mambo yalikuwa magumu kwa yule baba kwa sababu alikuwa hana ushahidi wowote kwamba alikuwa na pesa na pesa hizo ni sisi tumechukua, hana ushahidi. Basi wote kwa umoja wetu tuliachiwa baada ya kuonekana sasa kesi haina miguu wala kichwa, maana kulikuwa hakuna ushahidi wa kuendelea kutushikilia sisi. Yule baba alibaki anatoa vitisho kwamba huyo mtu aliyeiba anaenda kurogwa vibaya mno. Siku hiyo ilipita, sikupewa hata mkataba, maana mambo tena yameshatuvuruga. Umeona? Majira ya usiku nilienda kuziangalia zile pesa, bahati nzuri zilikuwepo, zipo salama.
Niliziacha pale pale kwa sababu nilikokuwa nalala kulikuwa hakuna usalama hata kidogo. Majira ya asubuhi niliamkia kwenye ile jumba bovu tena. Nilibeba pesa zote mpaka benki. Nilifungua akaunti mpya na kuziweka zile pesa. Kisha baada ya hapo nilielekea gereji kama kawaida, mtoto wa watu, naenda kufanya kazi. Ila nilikuwa nawaza kweli kuhusu yule baba aliyetishia kuroga mtu aliyemuibia hela zake. Hey. Siku hiyo mzee Faruku alinipa mkataba ambao kwenye mkataba kila siku nilikuwa natakiwa nipate 5,000. Basi nilikubali na kuanza kazi, japo nilikuwa na mawazo mno. Nilirudi nyumbani jioni nikiwa na mawazo mno, ila nilipofika nyumbani nilishangaa kumkuta Munira pale pale nyumbani akiwa na yule bibi ambaye nilikuwa naishi naye. Munira alikuwa yuko hoi, hali yake ilikuwa mbaya kweli kweli. Nikamuuliza Munira, vipi, kulikoni tena? Akasema, Devi, nakufa kwa ajili yako, nakufa kwa ajili ya kukulinda wewe. Kaa ukijua ulikuwa imara kwa ajili yangu, sasa pambana mwenyewe ubaki hai. Ndugu zangu wanakutafuta kwa udi na uvumba. Munira aliongea maneno yale ya kutisha kidogo. Nilijikuta napatwa na kigugumizi ghafla, sikuelewa hata nimuulize nini tena. Munira, mbona sikuelewi? Munira akasema, shika pete hii itakusaidia japo kwa ulinzi kidogo, ila nataka nikwambie kwenye ile nyumba usije ukarudi tena wala kupeleka sura yako pale. Kwa heri na kutakia mapambano mema. Munira aliyaongea maneno hayo. Baada ya hapo nilimuona akiyeyuka mbele ya macho yangu na mbele ya bibi ambaye nilikuwa naishi naye. Munira aliyeyuka na kupotea. Kiukweli nilijikuta naogopa na kutetemeka mwili mzima, huku jasho likiwa linanitoka. Bibi yule aliniuliza kuhusu Munira, ilibidi nimsimulie tu ukweli. Sasa sikiliza, kama ustadhi anaitwa, kuna ustadhi hivi anaitwa Ustadhi Ramadhani. Huyo ndo balaa, na kushauri tu uende kwa huyo ustadhi, atakusaidia ya matatizo. Na kama kakwambia ndugu zake wanakuwinda, basi ujue upo hatarini. Yule bibi baada ya kumsimulia ndo alinipa ushauri. Lakini kimoyomoyo nilikuwa najua Ustadhi Rama hawezi kukubali kwa sababu ya tukio nililomfanyia. Basi maisha yaliendelea. Kuna vituko vingi ambavyo vinaendelea huko mbele ya maisha, lakini kwa leo tunaishia hapa. Karibu tena katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu hii nzuri ya umasikini wangu ulinifanya nikadondokea mikononi mwa jini. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninaomba usisahau kusubscribe na kisha utabonyeza kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ama kupata taarifa pindi tutakapoleta video zingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.